Naibu afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Michael Mubea leo amekuwa na wakati mgumu wa kujibu maswali alipofika mbele ya kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya kigeni.
Mubea ambaye alikuwa akihojiwa kuhusu kuteuliwa kwake kuwa balozi wa Kenya jijini Dublin katika Jamhuri ya Ireland alishutumiwa kwa kutopambana na ufisadi ipasavyo kupitia ofisi yake EACC. Aidha, Mubea alilaumiwa kuhusu madai kwamba alikuwa kizuizi katika vita hivyo kama kaimu afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo ya kupigana na ufisadi.
Hata hivyo, Mubea alikanusha madai hayo na kusisitiza kuwa hayana msingi wowote.
In the circles within the profession and within EACC, quietly they refer to you as a mafia within EACC.
For me, I know I have no apologies to make for this. I've been hard in as far as fighting corruption is concerned. I don't compromise. That is me. And for that, I have attracted a few enemies who malign my name in all manner of ways.
Judiciary has accused EACC and Office of DPP of doing a poor job on their work. So, Bwana Mubea, that leaves us to understand why all these allegations?
Investigations in the EACC are not shoddy. We have investigators who are professionals, who are thoroughly trained internally and outside there.